Wengi wenu mumeona kwamba maisha ya binadamu inapenda amani sana, hasa mawasiliano mema, uhusiano mema, amani baina ya jirani. Na Mungu ametusaidia, na shukrani sana kwa Kanisa Katoliki ya kwamba uhusiano ya jirani ya Gabra na Dassanech, ya Dassanech na Turkana na jirani wote ambao wako hapa imeimarika. Na mimi pia natoa ahadi ya kwamba nitakuwa mstari ya kwanza kuhakikisha kwamba hiyo amani imedumu, watu wamependana zaidi, wamefanya biashara pamoja. Wengi wenu mnajua mimi nimekuwa humuhumu, nimefanya kazi kwa serikali miaka mingi, nimekuwa gavana wenu mwaka hiyo, nimefanya serikali kuu, lakini leo nimerudi hapa, nauliza nafasi ya mwisho ya mwaka 5 niwe gavana tena, ili niweze kufufua na niweze kudumisha huduma kwa wananchi, kwa sababu nimesikia ile habari, nimesikia wacha kusonga mbele, hata ile mambo tulifanya yote imerudi nyuma, imeharibika. Tunataka kufufua hospitali, tunataka kufufua elimu, tunataka kuwa na maji, tunataka kuwa na maendeleo, tunataka tuwe na chakula, tunataka watoto wawe na furaha, ili maisha ya watu wetu uwe bora zaidi. Hiyo ndio lengo ambayo imenileta hapa, hiyo ndio lengo ambayo natafuta. Sehemu hii iko na utajiri zaidi, tuko na bahari, tuko na samaki, tuko na ng'ombe, tuko na rasilimali ya kila aina. Lengo langu nikipata nafasi nirudi tena, mkinisaidia turudi, tutabadilisha, tutainua hali ya uchumi ya watu wetu. Nitaleta kufanya kazi na ninyi wafanyabiashara, ili samaki yetu iwe na rasilimali ya kusaidia sisi wote, ili mifugo yetu iwe na bei ya kutusaidia sisi wote. Hiyo ndio mimi nataka kuhakikisha kwamba tutamenyana na shida ya umaskini ili tupunguze sehemu hii, ili tuwe na afya, tuwe na mali, tuwe na rasilimali, ili rasilimali yetu tukipeleka Ethiopia inatusaidia, tunakuwa na dhamana sana. Kama tunapeleka Kenya huko mbele inakuwa na dhamana, inatusaidia. Tunataka kufufua uchumi ya Sericho, uchumi ya Dassanech. Ni nani? Weka mkono juu. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Asante, asanteni sana. Na mimi kwa hiyo mwaka 5 Mungu akinijalia, nitabadilisha maisha ya watu wetu hapa. Nitaweka bidii, sitawaangusha, sitaangusha ninyi, ninyi pia msiniangushe, mnasikia? Wengine mimi najua wengine watakuja tu, wengine tu, wengine hawana akili, hawana soko, watakuja kuja tu kusikia maneno yao.
Kwa wapi? Ile kitu umetufanyia ndio bado ipo na imekuwa sakarati. Telesgaye haina ECD, watoto wanakaa nyumbani. Leo jana juzi tumesikia Ukur anakuja, tukasema wacha tujitokeze tuende tumuone, hata yeye atuone. Sasa wewe uko na jukumu kubwa sana. Wewe angalia Teleskayo vile uliwacha tu bado hakuna kwenda mbele, hakuna kufanya nini, ni kusimama tu. Tumesimama. Pengine hiyo kusimama yetu ilikuwa inangojea wewe. Tunajua tutakuangalia na tutakuweka kwa mizani. Ni mimi.
Sio kila takataka tu nakuja nasema nataka gavana. Nataka gavana, enda kuwa gavana ya mama yako huko ambia watu. Si namna hiyo. Tuchague watu ambaye wanaweza ongoza sisi, wanaweza leta maendeleo na hali ya binadamu, hali ya wananchi ibadilike. Si namna hiyo. Watoto wasome, wapate kazi.
Kina mama waendelee, hata miradi ya kina mama ipatikane, wazee wapate miradi, muweze kununua malori, muwe na cooperatives. Si mnasikia mko na samaki hapa? Alafu hata Marsabit yenyewe hakuna samaki. Mimi mara nyingi nikienda hoteli na sioni samaki Marsabit, na samaki iko hapa tu, si namna hiyo? Nitakana watu ya kufanya biashara. Kwa hivyo tushikamane na ndugu yetu, na mimi yeye akimaliza hii kimuhula yake ya 5 years, si alimaliza ya 5 mbeleni, si ndio? Si ambakisha 5. Na najua mimi naweza simama gavana siku nyingine, si namna hiyo? Si mtapea ndugu yenu akikuja hapa tena nataka gavana. Na gavana mimi tena nitaambia sasa ndugu yenu tumesupport, sasa next time Rendille akuwe gavana tena, si namna hiyo? Sio lazima iwe mimi, lakini iwe Mrendi ama Mdasanach. Hata kijana mmoja Dasanach ndio bado anasema anataka kusimama gavana, sio anapewa? Si namna hiyo? Asanteni, Mungu awasaidie.